Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anawaapisha mabalozi, anawaambia nendeni mkawaulize Thailand na Taiwan na nini na hao wengine nani, Thailand, Singapore, Malaysia, Indonesia, wao mchawi nani, mganga wao, si ndio? Kwa sababu mchawi si kuna mganga. Yani mganga wao ni yupi na sisi mchawi wetu ni yupi, si ndio? Ni Samia ameongea habari ya mchawi kwamba sisi tumerogwa na nani? Niliposikia nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hii kali ya Samia hii tumerogwa na nani? Samia ameuliza swali zuri, umeelewa? Unaweza usimuelewe tu. Samia ameuliza swali zuri sana. Sasa niwaulize nyewe waandishi wa habari, tumerogwa na nani? Maana nyewe kazi yenu kuniuliza maswali. Tumerogwa na nani? Ni hivi. Tumerogwa na nani? Tumejiroga wenyewe. Hakuna aloturoga sisi. Sisi tumejiroga wenyewe. Basi. Lakini tumekwisha anza kujiagua wenyewe. Hiyo ndio advantage iliyopo. Tumeanza kujiagua wenyewe. Hakuna aloturoga. Tuna kila kitu, au sio? Sasa tuna laki nini ili tumalize, au sio? Tuna hayo yote. Tulikosea wapi? Hakuna tulipokosea sana. Tumejitahidi kama taifa. Ila tatizo letu moja ni slowness. Slowness mnaita nini? Tuko slow. Yaani sisi ni watu wa harakati, michakato, upembuzi, bini yakinifu, mdada yake mkakati, mpango, majibu ya rais wanayo watu. Tuko kwenye utaratibu. Na hata katika bajeti yetu, katika mpango wetu, ukiangalia yakinifu, anakuja upembuzi. Uwe, tuwe wa kweli. Tutakwenda, tuonyesheni hizo. Ndio ukweli huo. Kwa hiyo nampa sababu Mheshimiwa Rais, au sio, Samia, kwamba sisi na ameshaanza kutuagua yeye Samia. Msiende kuandika waandishi wa habari tena Mchunguzi, Dr. Mchunguzi amesema Samia ni mganga. Samia ameanza kutuagua kwa sababu ameamua hizi R4 amezileta, au sio? Reforms, resilience, rebuilding na reconciliation. Lakini umeona juzi anagundua nini? Mtambo wa nini ule wa 5G, au sio? Samia kila siku anaongelea viwanda, au sio? Anaongelea uwekezaji, anaongelea utalii, madini ya mkakati, anaongelea mafuta, anaongelea gesi, anaongelea kilimo. Bajeti ya kilimo imepanda mpaka bilioni 900, au sio? Hiyo yote ni harakati. Fedha za uviko zile tumeweka kwenye madarasa, au sio? Kwa ajili hiyo yote ni harakati ya kuhakikisha kwamba na sisi tunaanza kuwa na pace kubwa kama ilivyokuwa ya South nini? East Asia. Mna habari tunauza sasa mchele soko la Ulaya. Tunauza mchele sasa Ulaya kwa mara ya kwanza. Lakini tumejenga godown za mazao Rwanda. Tumejenga godown za kuweka mazao Kongo. Tunajenga godown za mazao South Sudan, au sio? Kijana mmoja Muleba amegundua juzi gari, mmeiona? Inayotumia engine ya pikipiki. Hamjaiona nyinyi? Japani, South Korea, Vietnam kule watoto wanawekwa hizo akili. Na wakwetu sasa inabidi tuwaweke hizo akili. Yaani mtoto akaa anawaza jinsi ya kutengeneza gari kwa kutumia engine ya nini? Ya pikipiki na kadhalika. Nimependa sana yule kijana. Anakaendesha kagari kake karibu, engine ya pikipiki ameweka kwenye gari. Inaenda. Amekatengeneza kagari Muleba pale, shomile mmoja hivi. Sasa tuwe na VETA zetu za namna hiyo, umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna uwezo mkubwa wa kubadilika, na kwa kuwa yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakubaliana na hilo, au sio? Yeye mwenyewe amekuwa champion, au sio? Yeye ndiye amekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba tunabadilika, au sio? Inabidi tumshukuru sana, si ndio? Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ana vision hiyo, ana mission hiyo. Lakini mwisho niseme kitu kimoja kabla ya kumaliza. Maana tunatafuta mchawi wetu ni nani? Moja tunalotakiwa kuwa nalo, na namaliza. Tuwe na kitu kinachosema, nilimwambia Kitila Mkumbo, kuna clip mtaiona kule. Wakati namshukuru Rais kwa kumteua Kitila Mkumbo, nilisema hivi, ni lazima tuendane na realities of the what? Of the day. Realities of the day mnajua nini? Mnafahamu Sri Lanka? Mmewahi kwenda Sri Lanka? Sri Lanka ni nchi inaitwa Sri Lanka. Walipogundua kwamba nazi zina faida kubwa kuliko zao lolote, waliunda wizara ya nazi. Sio wizara ya kilimo, wizara ya nazi. Nenda Google, Ministry of Coconut. Zao linaundua wizara. Mengine yakabaki wizara ya kilimo. India walipogundua kwamba usafiri wa anga una umuhimu kuliko kitu chochote, wakaunda wizara ya ndege tu. Kuna Ministry of Civil Aviation ya India. Haingiliani na mawasiliano na uchukuzi ya India. Huku chini bajaji, boda boda, magari ya aina yote, treni, meli, bakini huku mawasiliano na uchukuzi India. Ndege zina ministry yake, wizara ya usafiri wa anga ya India. Wanaendana na realities of the day na uhalisia huo. Hilo ndio litakalotuondoa waandishi wa habari katika hii kutafuta mchawi anayemsema Samia, kwamba tukiendana na pace, au sio, Pace ya maendeleo inavyokwenda, au sio? Bado tuna nchi nzuri, tuna maintain amani, umoja, muungano na mshikamano wa taifa letu. Kwa pamoja tukawe peaceful country. Tukianzisha vurugu na fujo, haya yote ni zero. Na wale jamaa wamesucceed, wewe umewahi kusikia wale watu wana vurugu kule? Yaani Singapore, sijui wapi huko Malaysia, umewahi kusikia fujo kule? Hamna, hawana muda huo. Watu wako busy wanatafuta hela, wanatafuta maendeleo, wanatafuta teknolojia. Hakuna aliyekamilika. Kilichokuwa kikubwa ni kile alichokisema Julius Kambarage Nyerere. Tujisahihishe. Tujisahihishe. Tuangalie where we went wrong, au sio? Na tumeshajua, mkishajua wapi mlikosea, au sio? Pale pale mnabadilisha gia wapi? Hewani au ardhini, mtakavyoamua wenyewe, mnatuweka tanga, boti inafanya nini? Inakwenda. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni miaka 70, tusirudi huko. Mimi nafikiri waandishi wa habari mitandaoni nimeona, tusiwaambia miaka 60 imepita. Ni hivi, naomba nimalizie waandishi wa habari. Past haitusaidii. Historia ya nyuma inaweza ikatusaidia kidogo sana. Sijui kama nakosea. Hebu tuangalie hapa tulipo, tunakulaje, tunashibaje na watoto wetu wanasomaje, tunaendaje beach, tunaendeshaje maisha, watoto wanasomaje, tini. Kila mtu kabla hajarudi kaburini kwa miaka inayokuja. Tukiangalia ya nyuma hapa inaweza ikawa sio mizuri sana au ikawa ni mizuri hivi hivi. Sasa tunataka kutengeneza iliyokuwa mizuri zaidi. Umenielewa vizuri? Iliyokuwa mizuri. Tuangalie miaka ya kuanzia sasa kwenda mbele. Hii kasa aliyo nayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio? Tuibebe hiyo. Tuunganike wananchi na tuangalie tunakwendaje mbele. Miaka 60 sawa imepita. Tutafanyaje? Tutafanyaje? Imeshakwenda 60, si ndio? Wengine hawakuweko, wengine wamezaliwa mwaka 2000, wengine 95, wengine, lakini mwaka yakuta yako hivyo. Sasa saidianeni nyinyi na waliopo na vizazi vingine, tuone tunapigaje hatua ya kwenda mbele miaka 20, 30, 50. Na Vision 2050 ya kwetu umeiona ile mpango wetu wa miaka 20 50, au sio? Umekaa vizuri sana. Umekaa vizuri. Tunayo Wizara ya Mipango sasa na Uwekezaji chini ya Kitila Mkumbo, au sio? Cross cutting na haya yote niliyoyataja kama alivyoongea Mheshimiwa Samia wakati anawapisha mabalozi kwamba tuangalie international trade, domestic trade, investments, tourism, industrialization, social service provision, our agriculture na kadhalika na kadhalika. Tukiyabeba hayo na political situation yetu ikaendelea kuwa nzuri, au sio? Tuhakikishe na siasa zetu zinakuwa siasa nzuri. Maana yenyewe ina matter sana. Tuwe na good political climate, tukubaliane, turidhiane, tureconcile, tureform, turebuild. Inshallah naamini tutakwenda vizuri. Kwa hiyo miaka 60 watauliza ilikuwaje hata ingekuwa hivyo. Na wale wote nao wataja Japani, Korea na wengine, na wao bado wana maswali pia wanaojiuliza. Maka wangetarajia na wao pia wawe hatua kubwa zaidi ya pale walipo.